Breaking news, breaking news 411. Hey, I don't know if it's good news or bad news, depending kama wewe ni mchawi ama wewe ni Mkristo. Mulamwah's account has been banned. Yeah, like permanently banned. Chei, but si niliona Mulamwah akiserve mandazi huko kwa maandamano. Ai, pia mmelamba. Anyways, wachani conditioner zangu.
Guys, haki kwa nini mmefanyia Mulamwah hivyo? Wacheni niwaambie guys, usiwahi furahia mwenzako akifanyiwa mabaya. I feel so bad guys, kwa sababu Mulamwah ni brand kubwa na amujui vile amestruggle kugrow hiyo brand yake. Mulamwah nasikia sijui aja reject finance bill. Sasa watu wakamtembelea wakaangusha akaunti yake ya TikTok. Watu wangu acheni niwaambie, Mulamwah anapatanga some kind of endorsement hapo kwa TikTok. Na Mulamwah hata kama uko na grudge na yeye guys, sio vizuri kufanya vile mmemfanyia guys. Aki mimi sitakangi mtu akiteswa. Sitakangi mtu akiteswa guys. Mumefanya vibaya sana. And guys, for me nimetoka Mugs and Beans. Na I'm not advertising guys. Ni vile tu nikiwa Saudi Arabia I used to love this so much. So nimetaka nimeimiss na nikatoka huko nikaenda nikanunua actually about two, nikapewa matishu mingi sana, nikapewa hizo makadhalika, and it is very yummy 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 yummy. Mm. Yeah. Inaitwa Mug and Beans. Alafu nakunywa na strong tea guys. Nimeamka tu nikasikia vibaya sana. Hii ni strong tea. Since nimefika Kenya nikanona guys, Hebu niwaonyeshe. Hii ni strong tea. Ni strong tea nakunywa we. Guys, nakwambia mimi nimefika Kenya nimenona hadi watu wanafikiria niko na mimba. We, Kenya ni kuzuri. Unajua Kenya unakula zile vitu zenye yaani uko free, unakula kila kitu, unakula vitu fresh barida, Kama ni ma junk food unaenda unajichafua. Ai, mtu akipata pesa ujispoil. Life is very short guys. Hizi vitu ndio, by the way guys, hizi vitu ziko na nguvu sana. Na munisaidie mimi by next year nataka pia nipate mapacha haki kama akina Nicholas. Munisaidie. So guys, haki nilikuwa nawaambia hivi. Unaona mtu kama Mulamwah ni kama kuku apate vifaranga, alafu ni day one, the same day ameagua hiyo mayai, alafu huyo kuku akuja achukuliwa uliwe. Hizo vifaranga au vifaranga watabaki wakihangaika guys, na actually watakufa because they don't have even feathers to the weather, whether it is cold, they will definitely die because of cold weather. So hivyo ndio mmefanyia Mulamwah, imagine. Ake sio vizuri guys, hata kama uko na grudge na mtu, hata Biblia inasema love your enemies as you love yourself. Biblia haijasema love your friends as you love yourself. Hmm? Kwa hivyo guys, manzi, be nice to everyone you meet in this planet Earth. Mulamwah hajakukosea, umeenda ukaripoti akaunti yake. I see Mwiti is very happy because account ya Mulamwah ime... Yani guys, you guys ni kama wengi wenu ni wachawi tu. Utafurahia aje downfall ya mwenzako hata kama she is your worst enemy? Hmm? Aki manzi guys, tuache hizi vitu zenye tunaendeleza. Hmm? Sio vizuri. Hmm? Wakati ambao mtu amestruggle, akastruggle, akafika mahali amefika, alafu wewe unataka kwenda kumwangusha. Aki guys, acheni niwaambie, ukitakia mtu mazuri, mazuri huwa yanakufuata. Ukitakia mtu mabaya, mabaya yanakufuata. Hata kama unachukia mtu aje, umeona ako na downfall, don't be happy guys. Actually pray for that person. Hmm? Pray for that person guys, sio vizuri.
Sijapenda mimi. Mwiti nimeona amefurahia, amefurahia. But we thank God kwa sababu at least amebaki na ya Facebook na ya Instagram. Lakini si poa guys. Kama umechangia sio vizuri. Kama umechangia kuripoti account ya Mulamwah sio vizuri. Kumbuka Mulamwah ako na watoto wawili. Mtoto wa Karo na mtoto wa Ruth. Nao watoto wote wanamtegemea. So mkiamua kwenda kumwangushia account, what do you expect? Hatapata ma endorsement, hatakuwa anaingia live. Vitu kama hizo. Manze, please guys, be nice to everybody. Alafu utaona vile mambo yatakuwa. Lakini wakati ambao unakaa ni kama wewe ni mchawi, sasa wengine hata walienda kumripotia kwa nini? Mulamwah hajakutusi wewe. Mulamwah hajakufanyia kitu mbaya. Umeenda ukaripoti akaunti yake. Ati mimi nimeambiwa ameripotiwa kwa sababu ya kusema sijui finance bill iko na nini. Wakamripotia. Lakini je, huo ni ungwana? Saa zingine unaweza jiblokia tu blessings zako kwa kufanyia watu mabaya. Juu tuseme mtu kama mimi niende nimwangushie account, niende niripoti account yake. Na sijui ni nini inaendelea, sijamfanyia kitu. Maybe hata Mungu alikuwa anataka kunipea kazi, akose kunipea hiyo kazi. Maybe hata Mungu alikuwa anataka kunipea bwana, akose kunipea huyo bwana. So, sio vizuri wenye mmeripoti account ya Mulamwah, hamjafanya vizuri. I personally am totally disappointed about it. Hamjafanya vizuri kabisa kabisa. Na may God forgive you for what you have done. Na guys, let this be a last, wacheni hii ikakue kitu, wacheni ikakue tu mara ya mwisho kuangushia mtu account. Guys, watu wana struggle kugrow hizo account zao za TikTok. Mkienda muangushie mtu kama Mwiti, unajua Mwiti atagrow tena. Mtu kama Malisafi atagrow tena. Lakini sasa Mulamwah. Na mbona mnaangusha tu account za mtu? Si hata kama ameongea vibaya, muachane tu na yeye. Wacheni tu saa God deal na yeye. Kuliko wewe kwenda kufanyia mtu mabaya, unajifungia baraka. In fact, love your enemies, don't love your friends. Thank me later. Anyway, guys, let me know what you think about it at the comment section.